Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika mwezi wa Safar na unavyojulikana mwezi huu ni mwezi wa sufuri wenye kuambia, na Safar sufur ni mwezi hauna kitu, na wengine kwambia ni mwezi wa ukorofi. Na itikadi kwa mwezi huu ni mwezi mkorofi, ndio wakaita safarul khair. Hii ni safari ya khair, si safaru shar. Huu ni mwezi wa khair, si mwezi wa shar. Hili ni kwa kuna tabia kutoka zamani, wakati wa jahilia, zikaendelea mpaka wa leo, kwa waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kujitakidi hiji kikorofi, hii jambo si zuri. Kuna itikadi za amakini kwa sehemu fulani si nzuri. Kuna itikadi za azmina, nyakati hizi si nzuri. Kuna itikadi za ashkhas, watu hawa si wazuri, ni ukorofi ukiwa mahali fulani, ni korofi kufanya jambo time fulani, ni ukorofi kuzungumza na mtu kwa namna kadhaa. Itikadi ya korofi ni korofi miezi kadhaa, kama hizo Safar. Watu wana itikadi kwa Safar si mwezi mzuri. Wengine wana itikadi ya Jumada, kuna Jumada al-ula na Jumada thania, kuna mgando wa kwanza na mgando wa pili, siku za migando, mambo yote yameganda. Ni itikadi hizo. Kuna itikadi za siku, siku fulani ni korofi. Kuna watu wajitakidi Jumamosi, Jumanne si siku nzuri, ni siku mbaya sana. Kuna watu hawasafiri Jumanne na wengine hawaoi Jumamosi, kwa sababu akioa siku hiyo mambo yatakuwa si mazuri. Kwa siku si nzuri au mwezi si nzuri, hakuolewi, hakununuliwi kitu, hakujengwi, hakufunguliwi, hakufanywi sherehe, kwa sababu yukane siku si siku nzuri. Hizi ni itikadi watu wanazo sana, na wengine wana itikadi mpaka watu akimwona mtu asubuhi ameamka, amemwona mtu anajitoa moja, sasa basi mambo danger leo. Hii danger ni mambo yote leo, mambo hayaendi vile itakanavyo. Maana huyo muona tayari inamaanisha watu wana itikadi kama hizo. Au akimwona mtu guu lake baya, sema huyo tayari. Na kuna itikadi wengine wafanyaji biashara, hata tulipokuwa sokoni pale asubuhi, akija mtu wa kwanza akikununulia samaki robo kilo, ashakuharibia kazi. Utakuwa utauza robo robo tu. Unataka mtu wa kwanza akikuanzia akupia kilo 2-3, sasa mambo leo, mambo atashuka leo. Ni itikadi zile watu jitakidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la adwa wala tiyarata wala hamata wala safar. Hakuna masala adwa. Adwa ni kuambukiza, atatuambukiza ugonjwa huu. Ndio tunaona kumepita kipindi cha corona na tukaambiwa ni maradhi haya yaambukiza, lakini kuna watu wamekaa nyumba moja hakupatikana lolote. Kuna mtu alikuwa ni rafiki yake, jirani yake, ule ameshikwa yafika lolote, mwingine ambaye umemshika homa zikiingia mtu homa za kuambukiza. Ile yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ile ile wengine watashikwa na homa, wengine hawashuki na homa. Yote wewe utakayojua siku zote ni qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na lokupata lolote Mungu ashakuandikia. Yeye ndio Bwana wetu, yeye ndio mtetezi wetu. Na kwa Mwenyezi Mungu atawakal waumini. Wewe uwe na tawakkul, uwe na husnu dhanni billah, umdhani Mwenyezi Mungu vizuri, uwe umbe Mungu saa zote, usifate mawazo na khurafati.
Mambo ya uzushi uzushi, urongo, kwa kuwa hii ni korofi, ugonjwa huu ni mkorofi, tuyara nyumba hii ni korofi, unakwambia nyumba hii ni korofi, kutaka kuingia nyumba hii mambo yanaendelea vizuri, afya si nzuri, raha hatuna nyumbani, tagura nyumba hii. Kuna itikadi nyumba ni korofi. Wengine ana itikadi wake, huyu mke nilomuoa, kutoka kumuoa mimi nazoroteka, nikiendelea naye huyu mimi hata chakula cha kutia mdomoni nitakosa. Huu ni kumwata mapema mimi kabla mambo haja, kabla unga hujaongezeka maji. Kuna watu itikadi, wana itikadi, gari hii ni korofi, tukutuku hii ni salala, itoki gereji saa zote, kutoka kuinunua bwana, tukutuku kuinunua pia kusoma na plate namba ngapi, hata mwaka haijafika. Hii ni senti kutoka tu, hajui kuingiza. Ni itikadi, watakidi kwa kila kitu ni korofi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lao ingelikuwa korofi huko, basi ingekuwa katika vitu vitatu: ingelikuwa katika nyumba na katika kipando, ingekuwa korofi huko, na katika mwanamke. Ingekuwa mke ndio mkorofi, nyumba ndio korofi, kipando ndio korofi. Na ndio itikadi zilizokuweko. Wengine kwamba mke huyu hana maana, nyumba hili haina maana, gari hili halina maana, kila kitu ni korofi. Wengine wana itikadi mpaka pesa, mtu umempa pesa kama katika biashara, sasa asala kutoka pesa za ule bwana kuzitia mfukoni, asala ni kama mfuko una tundu, senti za vuja zatoka tu. Ule ukana si mtu mzuri yule. Hizi ni itikadi watu huwa wanazo, itikadi za ukorofi. Ndio tunasema hakuna kuambukiza, hakuna ukorofi, hakuna hama. Hama ni ndege chimbi. Watu wana itikadi ndege chimbi akitulia nyumbani kwako, basi ima utakufa wewe uliosikia sauti yake, au kutakufa mtu ndani ya nyumba. Lakini ndege chimbi akilia kule usalama hakuna. Akija kwako anakuja kuletea mauti. Kuna itikadi kama hivi, itikadi ya ndege chimbi kwa sauti yake ni mbaya. Wengine wanaitakidi mpaka kurabu. Kuna kurabu ile sahihi hiyo, utasikia wewe, ngojea habari itakuja iko mbali. Sikia kurabu wanavolia wamechacha. Matanga hawaomboleza kurabu. Ni itikadi zile watu huzijenga. Ndio utaona watu wengine wafukuza ile kurabu, wapiga mawe, sababu akimwacha tamleta korofi. Na itikadi zilizokuweko ni mwezi huu wa Safar. Tunasema la Safar. Kwa watu wakisema ukiingia mwezi wa Safar mambo yote kama Malindi huku tuna kusi na kaskazi, sio? Tukiingia kusi, salala. Kusi bwana. Basi tuna nafasi nzuri kabisa, mtu akichukua deni dukani halipi, mwenye nyumba hapati kodi yake. Kwa sababu nini? Kusi. Ngoja ni kusi. Bwana hata ni haya wewe. Kusi yote hii tudai kitoke wapi? Homi chakula. Itikadi ya kukua ya kusi na kasikazi. Usiwe na itikadi kuitakidi hili ni korofi, hili ni kadhaa. Mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu peke yake ndiyo mwenye kupelekesha mambo. Mungu peke yake ndiyo mwenye kheri, na kheri yote yuko Mwenyezi Mungu. Allahumma la khaira illa khairuk wala tayra illa tayruk. Tunasema mwambie Mwenyezi Mungu hakuna kheri ila kheri yako, wala hakuna ukorofi ila ni ukorofi ukija basi ni kwa Mwenyezi Mungu. Allahumma la yati bil hasanati illa anta wala yasrifu sayiati illa anta. Mwenye kuleta kheri ni Mungu na mwenye kuleta shari pia ni Mungu. Yote kullu min indillah. Ndio hata katika mtumi walikuwa watu wana itikadi hizo. In tusibhum sayiatu, ikipata jambo baya, hili inatokana na wewe Muhammad. Famali haula alqaumi la yafqahuna haditha, la yakaduna yafqahuna haditha. Wanani hawa watu hawafahamu? Wakipatikana mazuri ya Mungu, wakipatikana baya, huu ni ukorofi wa Muhammad. Muhammad ni mkorofi. Kuja kutoka kuja Muhammad mambo. Na wakati Nabii Allah Musa na alikuwa mambo hayo hayo. Wakipatikana mambo mabaya, shida, matatizo, chaka, ndaa, yatatayaru bi Musa mama. Hii ni ukorofi wa Musa na Haruni na mtu wanafuasi wa Musa. Hawa ndio ukorofi.
Na ilhali uhakika wa ukorofi na uhakika wa kheri ni twaa na maasiya. Kukiwa na twaa, kheri iko, baraka ziko. Walau annahum amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Ukiogopa Mungu, fanya mambo ya kheri, kheri zitakuja. Na watu wakifanya shari, shari zitakuja. Ndio Mtume akatuambia wajaala dhillata wasighara liman khalafa amri wa asani. Mwenyezi Mungu amejalia udhalilifu na unyonge ni wenye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akajalia utukufu ni katika taa ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mahali nyumba ikikoswaliwa, nyumba ikasoma Qur'ani, nyumba zasoma nyuradi, nyumba zenye staha, nyumba zenye haya, nyumba zenye kumwogopa Mungu, nyumba zenye kusoma dua, nyumba za basi, nyumba zile baraka ziko tu. Hakika nyumba kuswaliwa hakuna alfajiri, hakuna juma, hakuna Qur'ani, hakuna kusoma elimu, hakuna dini, hakuna murua, uhuni, ulevi, bangi, uzinifu kadhaa, basi nyumba ya ukorofi huko tu. Ukorofi unatokana na maasi, na baraka na kheri zote zinatokana na twaa. Kwa ukiwa na twaa, basi wewe kheri unayo. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema faman yuhinillahu fama lahu min mukrim, ule anayefanya mnyonge ni yule anayefanya mnyonge Mwenyezi Mungu, na aliyofanya mnyonge Mwenyezi Mungu hakuna mwenye kumtukuza. Wa mal insanu idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqa faqulu rabbi ahanan. Mungu akipata mtihani akampatia riziki ya taabu, Mungu amenionea, Mungu amenitupa, Mungu amenisahau, Mungu hanioni, Mungu amenikuza, Mungu anza kumtegemezea Mungu amenifanya kadhaa, amenifanya kadhaa. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadhuna. Wana ukorofi uko wapi? Ni kufanya ile mambo ya kheri ndio ule ukorofi ukaja hapo. Wewe Mungu amekupa yatima mtukuzi, maskini huwalishi, ndio ule ukorofi umetoka na watakuluna turatha aklan lamma watuhibuna almala hubban jamma, mala mirathi wala peke yako, wengine umewaruka. Ukorofi utakuwa huko. Wewe akili yako kwenye pesa tu, ukorofi utakuweko. Humjui Mungu, huogopi, huchi, ukorofi huko. Lakini ule mwenye Mungu akampa neema, basi ule akaitumia neema kwa vile inavyotakikana, kheri ataiona. Na yote wenye msaska bi kheri fa huwa ala kulli shay'in qadir, wa yamsaska bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukipatikana madhara rudi kwa Mungu. Ugonjwa kutoka kwa Mungu, muombe Mungu akupe afya. Ufukara, umaskini kutoka kwa Mungu, muombe Mungu. Ukiwa huna kazi, muombe Mungu akupatie kazi. Ikiwa huna uzima, muombe Mungu akupe uzima. Ikiwa hujaelimika, muombe Mungu akupatie ilmu. Wa qul rabbi zidni ilma, Mungu atakupa. Na ukipatikana kheri yote, ukipatikana afya, si akili yako, ni Mungu amekujalia wewe na afya. Yule akamjalia ugonjwa, wewe akamjalia na afya. Ukiona mali, ni Mungu amekujalia wewe na mali, wenzako asiwe. Ukiwa na nguvu, ni Mungu ndiye amekujalia ile nguvu, si kwa sababu yote. Kwa hiyo jambo lolote wewe tegemezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na kuwa tutawakkul, wewe mtegemee Mwenyezi Mungu kikweli kweli, kuwa na husnul dhanni billahi, wewe kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Tarajia Mungu hafanyi jambo lolote ila ndani yake kuna kheri. Mungu hafanyi jambo lolote ila kuna jambo amekuwekea zuri. Ndio yule mmoja akasema hakuna mateso yoyote wala hakuna balaa yoyote kwako wewe isipokuwa balaa kubwa ni balaa ya maasiya. Ni maasiya ndio yenye balaa kubwa kabisa. Ndio ambaye na rajula la yuhramu rizqa bidhambi yusibu, waweza kukoseshwa riziki, Mtume akwambia kwa sababu ya kosa. Umefanya kosa, sijui kwa sababu gani nikafutwa kazi. Kuna jambo ulifanya ukafutwa kazi, ulimkosea Mungu. Wengine kwamba hata ukifika nyumbani kuna mke wako akusumbua, wale salafu saleh watu wema, basi wewe usiangalie ni mke akusumbua, ulifanya nini mpaka mke wako akusumbua?
Kuna nyumba kuna matatizo, nilifanya nini mpaka nyumba? Ukiona vijana wako hawakusikizi, nilimkosea nini Mungu mpaka vijana akawa hawanisikizi? Ikiwa gari saa zote latengenezwa, tukutuku saa zote yatengenezwa, bajaji saa zote yatengenezwa, saa zote uko nje wewe wajianika juani, abiria hupati, uko na mwenzako huyu apakia hupakii. Jamaa njoo mpande hapa. Ule jamaa anapanda, kuna kitu, ule ana jambo afanya, ndio ile kheri yamshukia. Wewe una jambo baya wafanya, ndio ile kheri ya kukimbia. Kwa hivyo ukorofi si jambo wala si mtu, ni mambo tunafanya sisi wenyewe ndio huleta ukorofi, na mambo tunafanya sisi wenyewe ndio huleta baraka na manufaa. Kwa hivyo ndio tunaona wazee wetu walikuwa na baraka, sisi tumekosa baraka. Wazee wetu walikuwa na kheri, sisi tumezikosa zile kheri. Wazee wetu walikuwa na afya nzuri, sisi tumezikosa zile afya nzuri. Wazee wetu walikuwa na umri mrefu, sisi tumekosa ule umri mrefu. Yote yale ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Msiba wote unaokupata wewe, basi ujue msiba huo umeusababisha ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe mambo mengi, mambo mengi atusamehe. Lau Mungu angatupatiliza kwa makosa yetu yale tunayoyafanya, basi tumemalizika, tumekwisha. Lau yuakhidhuhumullahu nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbatin walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Lau Mwenyezi Mungu atatupatiliza kwa madhambi yetu, basi hakungalibakia mnyama yote, hakukuwa na kiumbe chochote katika ardhi. Lakini Mungu atuwekea muda. Kwa hivyo ule uharibifu ni sisi wenyewe na kutaka wenyewe. Na kumepatikana watu wana itikadi mpaka namba, wana namba wengine wazikimbia hata namba 9. Na kule sehemu za Europe na uzunguni wanakimbia namba 13. Namba 13 hataki. Yeye hata ukipanda ndege zao hakuna namba 13. Kutoka 12 waandikwa namba 14, 13 wakimbiwa. Sasa si namba nzuri kuandika hiyo. Au mkataka kukaa kwenye kiti chako cha ndege kimeandikwa namba 13, si nzuri. Na ikiwa ni lifti pia ni ghorofa kadhaa, basi namba ya 13 hurukwa. Ni ghorofa 12, ghorofa 14, 13 yapotezwa. Kwa sababu itikadi kwa namba 13 si namba nzuri. Kwa hivyo hizi ni itikadi watu wanazo na zimeingia katika mili yao, zimeingia katika damu zao. Kwa hivyo yote haya tutoe itikadi, yote ni nzuri. Na kwa kuna itikadi mpaka za watu kupiga mburuga. Zamani kwa mtu kupiga mburuga, kupiga bao, atakujua safiri safiri, nende sende, nioe nsioe, nunue sinunue. Zilikuwa zikipigwa zile wantastaksimu bil azlam dhalikum fisq. Ilikuwa ni itikadi watu kuitakidi. Kulikuwa kuna itikadi za ndege. Watu mtu akitaka kwenda mbali kutoka ndege yake akamrusha. Akaenda upande wa kulia, ile jambo kama safari kama mkoa oa mambo mazuri. Akipita upande wa kushoto sema usiende. Kenda huko mambo yatakuwa mazuri. Usioe, ukioa hapo utakuwa sipo hapo. Watu wana itikadi za ndege. Ndio hata kuna wakati watu kwa hadithi ikiwasumbua ikisema dai tuyura fi aukariha au fi aknaniha, watendege katika vidudu vyake. Hiyo watendege katika vidudu vyake nini? Usimchokore, usimpige mawe. Imam Shafi akamwambia la, hili ni kwa zamani mtu akitaka kusafiri au kufanya jambo, mtu kwa ndege akamrusha katikati, akaenda kulia atafanya ile jambo, akaenda kushoto ile jambo alifanya. Sasa ile jambo ni korofi. Na hata ukiangalia wachezaji hawa wa mipira na matimu na uoga hizi na magari na manini, utaangalia katika grupu fulani, katika matimu wakiteza, kuna watu wanakaa na hayawani fulani. Ule hayawani anakaa naye si bure, kuna mambo pale ana itikadi zake pale. Akimwona hayawani anafanya jambo fulani, anasema mambo yashakuwa mabaya. Ukapata wengine wale baniani paka akiruka maziwa basi harusi ile ishakuwa asiruki. Kuna itikadi. Au wengine paka mweusi Ushakuona paka mweusi kwisha wewe, ushaona jini, mambo yote meusi, utaona giza tu mbele mbele. Ushakuona mbwa mweusi, mambo yote yamekwisha. Mambo meusi meusi tu wewe. Paka mweupe sawa, mambo mazuri, mambo meupe haya. Mbwa mweupe, mambo mazuri. Sasa mbwa mweupe utamtoa wapi wewe hini? Sasa ima tupishane na mbwa weusi au tufunge macho tusiwaone. Zile ni itikadi watu walikuwa nazo, itikadi zilizokuwa mbovu, itikadi ambazo zitumika wakati wa jahilia, na sisi tumeambiwa itikadi zile tuziache. Na Mtume anasema binadamu wote wanao tabia hizo tatu. Binadamu ana hasad, ana dhana mbaya, ana natwira. Lakini idha tatayarta famdhi. Kuulizwa dawa yake nini sasa? Ukiona jambo ni korofi, fanya, ule korofi utatoka. Mke mkorofi endelea naye. Gari na korofi sukumana nalo. Kazi korofi ende sukuma kazi, ule ukorofi utatoka mbele. Kwa hivyo itikadi za ukorofi ziondoke, au itikadi za mtu mkorofi, au jirani huyu mkorofi. Mungu atuondolee. Na wengine wana itikadi mpaka ya wazazi wao, waliyadhu billahi min dhalik. Mtu kwambia mzazi wangu mkorofi, mimi afadhali sikazaliwa na mzazi huyu. Mungu amenijalia nikapata mzazi alikuwa kisirani, mzazi ambaye mkorofi, babako mkorofi au mamako mkorofi. Sasa useme tajiri yako ni mkorofi, pengine mkali au hakulipi mshahara vizuri au kuongeza mshahara, ndio ukorofi wake. Lakini mzazi wako ni ule ule alikujalia Mungu, ndio mzazi wako mzuri, hakuna zaidi ya yule. Mwenyezi Mungu atupatie kheri, Mwenyezi Mungu atuondolee kila shari, Mungu atuendelee, atuletee mambo mazuri na mambo mema, na tuepushe kila jambo chafu na kila jambo baya. Wassalamu.